Mzambele, mambo vipi?
Bana poa sana tu.
Inakuaje? Mmoja kati ya watu ambao ulizunguka na kina Diamond Platnumz au sio? Na watu wote ambao wako pale WCB.
WCB ya.
Hivi uliondoka wakati Rich Mavoko ameshakuja ama ulikuwepo pia?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Yeah, of course.
Nilikuwepo, tunafanya naye kazi sana tu.
Sana tu. Hebu tuambie nini kitu ambacho kilikufanya kuondoka WCB, kwa sababu watu wengi wanatamani kuwepo WCB kufanya kazi pia. Wewe nini kilikusababisha sasa ukaondoka pale?
Kikubwa ni treatment kutoka kwa uongozi kuja kwa wafanyakazi. Yani management ile, yani kuna watu yani hawapokea na wafanyakazi wao. Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kuwepo kwa situation hiyo.
Tunapozungumzia uongozi unamzungumzia na
Akajibu kifupi sana yani. Hiyo care yani ndio ambayo sisi tunaitaka yani.
hiyo kea ipi hiyo?
Yaani kama kutoka tukisema kutokuwa na care yani kuna maisha gani ambayo unahisi ya kutengana yapo?
Kutoka kwa Nasibu, kutoka kwa Babutale, kutoka kwa au salamu.
Hapana. Ya, nikisema management nikiwa namaanisha kwamba ni uongozi mzima.
Yeah.
Na viongozi pale wanajulikana.
Yes. Yaani ni care gani ambayo unaona ulikuwa unaikosa? Yaani kuna place gani ambacho unaona kilikuwa kiko sawa?
Kile ambacho walikuwa na.
Kuna mambo mengi. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani mtu yani wewe kiongozi au wewe bosi unavyoweza kuishi na mfanyakazi wako. Hilo ndio kubwa zaidi.
Hebu tuanzie huku. Unajua ukiwa WCB pale kuna watu wana vitengo vyao. Nimekuwa nikimwona Kame Boy akiwa kama manager pale wa wasanii wale, lakini pia yupo nani? Momo, Ricardo, au sio, na Kioboy, na Kio
Sasa hivi unapiga picha sasa hivi anaitwa Lukamba eh?
Lukamba.
Umeona akaziba pancha ujue Lukamba eh?
Lakini pia
Baada ya kifesi kutia tobo nini mwana kaenda ka place pale.
alikuwepo Kioboy.
Hapana, kama alikuwepo, alikuja bado Kifesi akiwepo.
Ah, okay.
Bado akiwepo.
Yaani aliajiriwa kama videographer, afu Kifesi ni photographer.
Alikuwepo, of course alikuwepo. Au sio?
Ah.
Hebu tuambie ulikuwa na play part gani? Yaani kwa yule ambaye tunaongelea naye, tunaongea leo alikuwa mjui Almasi Mzambele, mmoja kati ya watu ambao sisi tunafahamu amefanya kazi kubwa na WCB. Hebu mwambie wewe ulikuwa na play part gani pale?
Mimi nimeplay part mbili pale. Ya kwanza ni kama social media manager.
Au sio?
Ya pili ndio nilikuwa supervisor wa ofisi yote ya WCB Wasafi. Mimi ndio nilikuwa na supervise. Kila kinachofanyika pale kilikuwa under control yangu.
Yeah, no. Na of course nimekuwa nikitia miguu pale mara kadhaa, lakini nilikuwa sikukosi. Yaani kwa mazingira yote ukaribisho na vitu vingine pia
Mimi ambacho nataka nikifahamu, inawezekana kuna Watanzania wanaona zile picha zinazopostiwa, umeona bana watu fulani wako kwenye bata nini. Nafikiri kuna Watanzania wengi, sio wasanii tu, yani hata Mtanzania wa kawaida anatamani kuishi maisha ambayo anayaona kwenye mitandao ya WCB. Au vipi? Wewe unasema kuna treatment zingine ziko vizuri. Hebu tupe maisha halisi ambayo yako ndani ya WCB sasa, yani yale inawezekana tofauti na sisi tunayaona huko.
ambayo wewe hayakuwa yanakupendeza eh.
Yaani ambayo tofauti na sisi tunayaona, yani halisi kabisa yale watu wa WCB wanaishi vipi?
Kiufupi maisha tunayaona watu wakiishi Instagram, yale ni fake. Watu wengi wana fake.
Yeah.
Hakuna ukweli. Yaani ni kwamba unaweza kuona mtu amepost picha yuko amekaa na bosi wake wana story nini, unajua wamepiga picha kali nini.
Yeah.
Lakini kilicho nyuma watu wengi wanakuwa vijui. Jamaa wale nikikwambia kwamba mtu anaweza akafanya kazi pale Wasafi mpaka miezi miwili hajapewa mshahara wake.
Yeah.
Mpaka labda mwezi mwingine wa tatu ndo akaja akapewa pesa. Sasa hata kama unampa pesa yote, lakini unategemea miezi miwili anakuwa anaishije?
Yeah.
Uone kama unajitengenezea hata wewe mazingira ya wewe kuibiwa labda vitu vyako ili mtu, sababu mtu una
Yeah. Yaani tulia hapo, je, tunazungumzia brandi kubwa juu ambayo ngoja kwanza.
Lakini
yeah.
Tunapozungumzia WCB tunazungumzia brandi kubwa sana Tanzania.
Brand kubwa Tanzania kabisa, nafahamu.
Still mtu anaweza akafanya kazi miezi mitatu asilipwe chochote kabisa ndani ya WCB.
Kabisa ukiweza kumpata mtu mwingine katika hao waliotoka wanaweza kuambia hichi kitu.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kitu kilichokuondoa kikubwa sana ni kucheleweshwa kwa mishahara pia.
Hapana, sio hilo tu. Kuna mauzi mengi. Mimi binafsi sio mtu wa kunani sana kwenye mshahara kwa sababu nina shughuli zangu nyingine.
Yeah.
Lakini mauzi, sio niseme, ndio maana nizungumzia mambo ya treatment ikiwa inamaanisha kwamba yani jinsi gani mtu wewe
Jinsi gani Mondi alikuwa akikutreat salamu ama nani?
Ngoja. Ah,
Babutale Mondi kama ulivyomtaja wewe.
Wote wanalingana hao katika treatment ama kuna mtu ambaye
hebu kuna kitu bado mimi nakitaka Almasi, yani bado ambapo hebu niachie, kuna kitu ambacho mimi nakitaka bado kwa Almasi nataka kukisema.
hata kuachiaje tutamfungia mlango aondoke.
Kuna kitu bado mimi nakihitaji.
Niambie.
Still nani mkorofi zaidi kati yao? Hawezi kuwa wote wako sawa.
Sasa si ndio yale ndio kukwambia kwamba katika hao kuna renki, yani kwamba kuna mtu tu, haiwezekani wote wakawa hivyo. Mtu tuchane.
Pale Wasafi kiprotocol ni kwamba bosi namba moja ambaye mkurugenzi ni Diamond.
Mm. Yeah. Platinum huyo.
Huyo ndo mkurugenzi.
Simba.
Babake Tifa huyo eh.
Alafu kuna managers ambao yani katika managers cheo cha kwanza ni Babu Tale.
Yeah. Mm.
Ndio manager wa kwanza.
Yeah, okay.
Akifuatiwa na Mkubwa Fella.
Meneja wa pili.
Ah.
Wa pili huyo, wa tatu ni Salamu.
Yeah.
Salamu.
Ushaelewa?
Ah, kumbe wasalamu ni watatu kabisa huko yani.
Ndio watatu uongozi uko hivi.
Eh. Eh.
Ndio uongozi ulivyo pale.
Mm.
Ushaelewa?
Okay.
Kutoka kwa mkurugenzi kuna hao watatu.
Yeah.
Binafsi kwa Mkubwa Fella siwezi kumsemea chochote kwa sababu toka mimi nimekuwepo pale na yeye alivyokuwepo pale sijawahi kuona akifanya maamuzi ambayo ni ajabu sana kwa pale.
Mm.
Labda kama sijui walifanya naye kazi huko TMK.
Oh.
Lakini kwa pale Wasafi akiwa Wasafi sijawahi kuona akizingua. Lakini kuna hao watu watatu hawa.
Mm.
Ukiweza kama umefuatilia fuatilia kila aliyetoka pale ana sababu zake na huwa anamtaja mmoja katika hao, lazima atawataja.
Sana kwa nini salamu sijui nini.
Utasikia nani nani Babu Tale, utasikia wanataja taja sijui nani.
Eh.
Yaani kwa hivyo. Kwa kila mmoja ana sababu zake. Kwa uongozi ule ndio sio.
Sasa hii
Hivi unafanyaje kazi bila mkataba? Unafanya kazi mtu kama Kifesi ameanza kazi na Diamond miaka mingi mno.
eh eh yes.
Wakati wa Diamond hajawa tena pesa. Anaenda afanya show huko, anampa yani mshahara wa Kifesi ilikuwa ni posho, maana sio mshahara kwa mwezi anampa 5,000.
Eh. Yes.
Kifesi anapewa shilingi 5,000. Kifesi alikuwa anaridhika. Kifesi yupo mpaka leo, unaona mpaka Kifesi unamuona hivi amekuwa nani?
Eh.
Wameanzia huko. Alafu leo hii mtu umekuja nyuma umemkuta Kifesi yupo, unasabini unamtengenezea majungu kwa bosi, Kifesi anaondoka.
Sasa
Kama hivyo, Kifesi hayupo Wasafi.
Kwa hiyo nataka kumaanisha Lukamba ndo alitengeneza majungu ili
ndo kaja nyuma.
Sio no bana, sio Lukamba.
Kifesi aondoke. Eh.
Hawa wa mabosi niliokutajia kuna mmoja wapo ndo aliyepeleka.
Aliyekuja nyuma nani sasa? Aliyekuja nyuma nani?
Alikuwa nani sasa Salamu ama au Tale? Ndo alipeleka hizo majungu.
Naomba tuachie hapa.
Unani kwani ana majungu majungu na ana maneno maneno pale ndani?
Wewe utakuwa unawasoma vizuri hawa watu kwa sababu wewe upo pale hao.
Ah, si hatujaishi nao bwana kule. Si hatujaishi nao kuna kufanya
Eh.
Kuna mmoja hapo
kazi zile.
Eh.
anazingua sana.
Nani?
Salamu anasemekana mkali mkali sana. Ni kweli?
Salamu ni mkali lakini
Mwenye maneno maneno ni Tale, ni kweli?
yani hujakosea, ni kama umeshaishi nao.
Kwa hiyo kama majungu ni Tale ndo aliyatoa ili Kifesi aweze kuondoka WCB, kwamba majungu mazito ambayo yamemsababisha Kifesi aondoke WCB ni Tale.
Pigia mstari.
Ah,
Ah, okay.
Au unaweza kumwita mhusika mwenyewe aliondoka Kifesi akakusaidia lakini
hiyo sawa, hiyo sawa. Wewe kwako binafsi. Sawa, hiyo binafsi kwako labda tuconclude kwa sababu tunaenda na sehemu nyingine pia. Wewe kwako binafsi aliyokusababisha sasa ukaondoka nani?
Atakuwa Tale ambua.
Wewe ndo Almasi. Wewe ndo Almasi.
Yani hapa ni Tale tu, yani.
Wewe ndo Almasi. Wewe ndo Almasi. Almasi si huyu hapa.
Haya sawa.
yani kimsingi ni kwamba mimi baada ya kuona yani mambo hayaendi hayaeleweki ofisi hivi shaka la baka la unaona tunaleta maji.
Eh.
Unajua kuna kitu kimoja, ukiwa karibu sana na Diamond, yani kama unafanya kazi Wasafi, ukiwa karibu sana na Diamond, unajua wewe una muda, una maisha mafupi ya kuishi Wasafi.
Mm. Yeah. Ah.
Kwa nini?
Hilo lazima ulielewe. Sababu kuna watu unapokuwa naye karibu naye yule, yani kuna watu wanaamini kama wewe kuna kitu tu unafaidi sana kuliko wao.
Yeah.
Kwa hiyo wanataka wewe wakutengenezee zengwe utoke kwenye maisha yale, yani kumsogelea.
Ah. Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Yani iko hivyo.
Sasa hapo unaposema hivyo kwa wale managers unamaanisha au na watu wengine wa chini? Kwa sababu hapo unamaanisha watu wengi sasa wanataka nafasi uliopo.
Hiyo iko kwa watu wote.
Kwa watu wote. Sasa
Kuanzia kwa mabosi wanakuwa wanaona kama labda na wale wengine ambao wanataka nafasi zile, si unajua haya mambo hayapo.
Mm.
sawa, sasa labda la mwisho. Hakuna kifo kisicho na sababu. Kila kifo kina sababu. Sosi ya wewe kuondoka ni wote ama kuna mtu tu mmoja yeye ndo alisababisha ukaondoka?
Mm.
Unajua kabisa hapa hivi.
Mimi naweza kusema, siwezi kusema ni wote, maana kuna hadi wafanyakazi yani sasa siwezi kusema ni wafanyakazi wote
Eh.
Ewa.
wote wote.
Eh.
Ehe.
Lakini kuna sasa sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo.
Unajua ukiwa Wasafi, mtu mfanyakazi wote Wasafi, huwezi kufukuzwa au si kuondolewa au kupewa adhabu yoyote kama mkurugenzi hajapitisha.
Mm. Yeah.
Yaani ikiwa inamaanisha kwamba pale alipo Babu Tale leo, si ndio manager namba moja au Fela au Salamu, hawana uwezo wa kumfukuza mtu au kumfanyia chochote, kumsimamisha mtu kazi kama yule jamaa hajapitisha.
Yeah. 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 Kama Diamond hajakubali.
Sawa.
Kwa hiyo ukiona mtu kaondoka, basi ujue hata Diamond atakuwa amenani kama ameondoka kwa kutimuliwa.
Mm.
Ushaelewa?
Wewe uliondoka kwa namna hiyo
No, mimi niliondoka tu, niliamua kuacha tu baada ya kuona.
au kutimuliwa wala Diamond hakupitisha.
Yani mimi ni baada ya kuona, unajua si unaishi na mtu, mimi naishi na wewe Ambua.
Yaani huyu eh.
Tunaishi wote tu sehemu moja au ofisi moja. Lakini Siku hadi siku naona unanibadilikia.
Ukaona kwamba
Yaani mimi na wewe kama hivi tunakuwa tuko fresh nini, tunaona tunacheka. Hata siku moja nitakuja hapa, mimi nakuja hapa ambao afu unanikazia sometimes nakusalimia vipi? Afu sio kama hivi ambapo
Kwa hiyo meneja namba moja ndo alikukazia.
Mimi ngoja ni nataka ni nani? Ili uwasamu tulia mbua, tutachukua muda sana.
Ngoja kwanza, ngoja subiri. Kwa hiyo meneja namba moja ndo alikukazia ama meneja namba mbili?
No. Mimi jibu hapa lilikuwa rahisi tu. Kama WCB leo mmomonyoko wa watu kuondoka, sosi ni nani? Yaani ndio tutamjua huyo aliyemtoa.
So si nani?
Yaani kama tatizo yani la WCB sasa hivi ikatokea kukaa kuna mpasuko, mtu mmoja ambaye anaweza kawa sosi.
Simesema uongozi.
Kasema wote.
Eh? Tuseme management isipokuwa ukimtoa Mkubwa Fella.
Chanzo nani?
Ukimtoa Mkubwa Fella.
Ah, okay.
Tuseme management nzima lakini ukimtoa Mkubwa Fella.
Saluti kwako Mkubwa Fella.
Ule
Kwa sababu kwangu mimi ukiniuliza kwangu mimi na yupo mtu. Lakini kuna watu wengi.
Nani sasa wewe nani?
Eh?
Wewe nani?
Nani?
Huyo namba moja wa msemo.
Tale.
Tale.
Tale ndo kasababisha Almas Mzambele aondoke WCB.
Mimi ni baada ya kuona majungu
Tuame baba mzazi.